A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi ahadu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu Waislamu, nimesema nitumie wakati huu kualika rasmi kwenye mashindano ya kuhifadhisha Qur'ani ya kimataifa ambayo yatafanyika hapa Zanzibar siku ya tarehe 30 mwezi wa 3 2024 katika viwanja vya Amani. Kwa hivyo napenda kuchukua nafasi hii kualika, lakini pia kupata taarifa hii Waislamu popote walipo, wazazi, walezi, ndugu na jamaa, walimu na Waislamu kwa jumla, kwamba twendeni pale viwanja vya Amani tukaungane na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika kuona Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, katika kuona kwamba tunasapoti na tupo pamoja na vijana wetu. Ndugu zangu Waislamu, ama hili ni jambo kubwa la kuweza kushuhudia namna gani vijana wetu walivyokisoma kitabu cha Allah na kukihifadhi. Qur'ani neno ambalo linatoka kwa Allah, Allah aliyetukuka na aliyetakasika, Allah ambaye ndiye mtawala wa mbinguni na ardhini, na hili neno Qur'ani Karim ndio ambalo linatoka huko. Allah ambaye ndiye mfadhili wetu, Allah ambaye yupo tangu na tangu na ataendelea kuwepo hadi milele. Kwa hivyo na hilo neno la Qur'ani Karim linatoka huko kwa Allah ambaye ametukuka na ametakasika, Allah ambaye ni mkarimu, mpole na mwenye huruma. Na neno hilo Qur'an Karim linatoka huko kwa Allah ambaye ametukuka na ametakasika. Kwa hivyo niombe sana Waislamu popote walipo kwamba twendeni sasa tukavijaze viwanja vya Amani katika kuwasapoti vijana wetu kuona namna gani Allah alivyowapa neema hiyo ya kuhifadhi kitabu cha Allah.
K.
Ndugu zangu, niseme kwamba hili ni jambo kubwa kwamba unaondoka nyumbani kwako kwa lengo la kwenda kuwaunga vijana wetu, watoto wetu, kwenda kuungana nao katika kuona namna gani walivyohifadhi kitabu cha Allah, basi utakuwa upo katika njia ya Allah, na Allah ametangaza ujira mkubwa kwa wale ambao watatoka majumbani kwao kwa ajili ya kwenda kushuhudia ama kwenda kuungana na ndugu zetu hao katika kuona kwamba namna gani vijana wetu walivyohifadhi kitabu cha Allah. Ndugu zangu Waislamu, nimesema tukumbushane hili kwa sababu tumezoea kwamba wanapokuja wasanii wakubwa wananchi kutoka maeneo mbalimbali wanakuwa wanavijaza viwanja vya Amani kwenda kuhudhuria mambo hayo, mambo ya namna hiyo. Lakini tunashuhudia pia wanapochezwa mpira katika viwanja hivyo, basi watu hutoka katika maeneo na kila kona kwenda kuangalia mambo kama hayo ya kilimwengu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, niseme tu kwamba siku ya tarehe 30 mwezi wa 3 2024 tuna kijambo chetu kama Waislamu katika kuhifadhisha Qur'ani kwa vijana wetu, ni mashindano ya kimataifa. Kwa hivyo niwaombe sana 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 Waislamu kwamba twende tukawaunge mkono watoto wetu na Waislamu kwa jumla, waone kwamba wazee tupo nyuma yao au walimu tupo nyuma yao. Niwaombe sana Waislamu kwamba twende ni mapema sana tukavijaze viwanja kwa katika lile lile lengo la kutafuta radhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kusema hayo basi, wabillahi tawfiq. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.